Nilipigiwa simu ghafla, lakini namshukuru Mungu. Kakangu nilimkuta hali yake sio nzuri, lakini nilimwambia Mungu ahusike juu ya kaka yangu. Kwa kweli mkono wa Bwana niliuona, alizidi kuendelea, hali yake ikawa vizuri. Alikuwa na tatizo la figo, alienda kupima hospitali akaambiwa figo limebonyea sehemu, lakini Mungu ni mwema, na mpaka sasa alikuwa atakula, alikuwa hali vizuri, alikuwa yani ni mtu wa kukaa tu ndani, lakini sasa hivi nimemwacha hali yake inaendelea vizuri. Pia napenda kutoa shukrani kwa watumishi wa Mungu ambao waliniombea hata katika safari yangu. Kweli Mungu ni mwema, nilisafiri vizuri. Tulifika sehemu gari tukakutana na wale wanaokagua pale njiani, wakasimamisha gari, gari ikawa imesimama ghafla hapo. Waliingia mle kwanza kukagua. Kwa kweli baadhi ya watu wengi waliteremshwa, wengine wakawa wanaulizwa vibali, lakini mimi kibali nilikuwa nimekisahau nyumbani. Mungu ni mwema, waliponifikia hawakuweza hata kunihoji kitu chochote, yaani waliniruka kabisa, lakini wenginepo waliteremshwa, wengine wakahojiwa maswali. Mimi kwa kweli Mungu ni mwema kabisa, alinitetea mpaka nilisafiri nikafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, Mungu ni mwema. Ukiwa ndani ya Yesu hamna cha kuweza kukuteteresha na hakuna cha kuweza kukufanya kitu chochote kikubuguzi. Unaenda katika yeye na unatembea katika yeye, hamna kipingamizi chochote cha kuweza kukupinga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Mungu awabariki. Amina.